Mti wa msufi.
Msufi. Direct unaufahamu msufi?
Na ushawahi kuusikia?
Mpiga picha na ajipige pia, njoo hapa ili uonekane. Hapa hivi ili uonekane kule. Unaujua msufi?
Mti wa msufi. Inaweza ikawa najua kwa jina jingine, lakini
Hebu tupe hilo jina jingine.
unajua si tumekaa umesikia, sijawahi kusikia
Wewe sema tu wewe sema hujawahi pia kuuona.
Ndio kuusikia umeusikia
wala sijawahi kuuona.
Habari zake umeshawahi kuzisikia?
Kusikia ndo nimeusikia.
Ndio.
Nimeusikia hapa kwa Felista umenituliza.
Do.
Lakini kuuona ndo sijawahi kuuona msufi.
Msufi.
Sawa.
Yeah.
Basi tulia hapo tulizwe.
Director Chata ni miongoni mwa watu ambao hawaufahamu msufi, mti wa msufi. Sasa na huende pia kuna wengi hawaufahamu mti wa msufi.
Ndio.
Mpiga picha amebananishwa kwenye kibananio.
Ndio ndo unasikiaga mpiga picha naye kapigwa.
Kapigwa picha. Sasa mti wa msufi ni mti ambao unatumika sana kwa ajili ya kutengeneza magodoro. Godoro la sufi yanatokana na mti wa msufi, matunda yale yanatokana na ambayo yanatoa kama pamba fulani hivi. Sasa kwa hapa Dodoma unapajua Msufini?
Msufini Dodoma. Hapana.
Unapajua naye pia Msufini?
Msufini naijua ya Singida.
Ya Singida. Hasa kwa nini inaitwa Msufini?
Kwa kulikuwa kuna miti ya msufi ama ulikuwepo pia mti wa msufi hapa?
Ni kwa sababu ya hiyo miti ya msufi. Umeona?
Aha.
Ndio hivyo. Sasa kwa hapa Dodoma, ukiwa unaenda Miyuji. Miyuji ukiwa ni njia hiyo mipango kule, yes, Arusha Road.
Ni kuelekea Arusha, yes.
Ukiwa unaenda Miyuji maeneo ya kwa Mwatano pale, kuna eneo inaitwa barabara imepandwa miti ya misufi, wanapaita Msufini.
Msufini. Okay. Kwa hiyo kumbe ipo mpaka sasa tunazungumza hivi.
Ipo hapa Dodoma. Ni sehemu ya kuikijanisha Dodoma.
Mzee mwenzangu sasa itabidi tuende tukaone.
Tunaikijanisha Dodoma.
Katika hii ambayo inapandwa kwa sasa hivi ya kujanisha Dodoma.
Lakini pia ipo.
Okay. Kwa hiyo ni mti ambao ni wa kisasa kumbe.
Imepandwa mingi sana. Msufi? Hapana, sio wa kisasa.
Ni wa kienyeji.
Ni wa kitambo.
Ambao ni wa kudra za Mwenyezi Mungu kama ilivyo haya miti mengine, mamibuyu, manini.
Lakini pia inapandwa.
Okay.
Sasa kwa hapa Dodoma ipo na inaendelea kupandwa kama sehemu ya kuifanya Dodoma kuwa ya kijani. Umeona sasa leo kwenye Tuliena hii tunazungumza na mkurugenzi wa kampuni ya Green World Entertainment, Bwana Matthew Kiondo. Yeye anatupa hadithi kuhusu mti wa msufi.
Msufi. Da, tufahamu kiundani zaidi.
Msufi.
Tunayo miti aina mbalimbali, lakini mti ambao kidogo na tabia tofauti ni mti wa msufi. Miti hii ni muhimu sana katika maisha ya jamii ya kawaida. Sisi tuliokuwa zamani, sufi inayotengenezwa na mti huu wa msufi imekuwa ikitumika kutengeneza magodoro. Wale tuliosoma zamani, wengine tulienda shuleni tukibeba magodoro yaliyotengenezwa na sufi. Lakini pia inatengeneza mito kwa ajili ya kulalia. Kwa hiyo unaweza ukawa na godoro na mto ambao umetengenezwa na mti huu wa msufi. Lakini pia mbegu zake, kwa sababu kwanza inatoa pamba, kitu kama pamba ambayo ndio hiyo hiyo inayotumika kutengeneza sufi, na ina mbegu ambazo pia zinatoa mafuta ambayo pia yanatumika kama chakula. Hasa mti huu tunaona umuhimu wa kuzungumzia kwa sababu yale matunda ambayo zamani tulikuwa tukitumia kutengeneza hizo sufi, kutengeneza magodoro, sasa hivi kutokana na teknolojia kukua hayatumiki tena kama nani ya magodoro. Kwa hiyo inaonekana kama vile haina umuhimu, na kile wanachokitoa sasa kilichokuwa kinaitwa sufi kwa ajili ya kutengeneza magodoro sasa inaonekana kama ni uchafu. Kwenye miji mingi mikuu, kutokana na hiyo tabia sasa ya kupeperusha ile sufi inaingia kwenye majumba, kwenye macho ya watu. Kwa hiyo watu wanaiona kama ni miti ambayo inaleta uchafu kwenye maeneo. Kwa hiyo kwenye miji mingi inakatwa hii miti. Kwa hiyo mimi hapa nimechukua tu initiative za kuona nipande hii miti ili watu wakiiona wasichukulie kwenye upande mbaya tu kwamba ni miti mibaya. Ni miti ambayo pia inaleta urembo, inaleta na kivuli. Kwa Dodoma miti hii ni muhimu kwa sababu inakuwa haraka. Kwa hiyo ukitaka kulifanya eneo lako libadilike kutoka jangwa, Kwa eneo lenye mimea ya kutosha ni miti ya kupanda kwa sababu inatoa matokeo ya haraka sana.
Kwa matarajio kwamba wao ndio watakaotengeneza picha, na pengine wakitengeneza huku na wao wanaendelea kulingana na viwango vya Kwa hiyo hii ni miti ambayo na wao wanahitaji, kwa sababu wameenda wakaupanda wote, wanaona kumbe inawezekana.
Hii miti unavyoiona hapa haina miaka mingi, ina miaka takriban 4 au 5, kwa sababu tumeanza kuipanda hapa 2020 pakiwa ndio tumefungua, lakini sasa hivi tunazungumzia ni 25.
Kile ambacho tulikuwa tunadhani kipo kwa
Kwa hiyo ile miaka iliyokamilika sana ni kama miaka 4 hivi, ni mwaka wa 5, lakini imetoa matokeo mazuri.
Kwa hiyo naona picha imeanza mwalimu kwao, sio kwamba kila mti wanakuja. Utaona hata leo wakati wanashuka wachezaji mzee wangu leo kwa hiyo unaona sio kwamba
Kutoka matokeo mazuri kutokana na usimamizi, na haisumbui, inahitaji maji, lakini baada ya mwaka mmoja miezi 6 inaweza ikajisimamia yenyewe, wala huhitaji tena kutumia kuiwekea maji.
gani wao wanashuka mwalimu kuona wachezaji picha hii. Kwa hiyo mchezo ambao kiasi gani
Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio hadithi nzuri na mbaya ya mti huu wa msufi, kwamba inaweza ikatumika kama chanzo cha uchumi kwa jamii, lakini sasa iko kwenye hatari ya kutoweka kwa sababu inaonekana kama vile inaleta uchafu kwenye maeneo ya miji.
mwalimu alikuwa na ya kujengea miti, wachezaji
Kwa hiyo kwenye miji mingi inakatwa.
wanakuwa na mchezo wa leo ngumi na
Lakini huko zamani ilitumika sana, na kuna mitaa mingi nchini inaitwa Msufini. Msufini ni kutokana na miti hii ya misufi.
muda mrefu, kwa hivyo wamefika lazima washinde
Kwa hiyo kwa sasa hivi inaonekana kutokana na maendeleo ya teknolojia, ile mito ilikuwa inatengenezwa tena, magodoro ilikuwa inatengenezwa tena na mazao ya mti huu wa msufi kama vile yamepotea.
au inawezekana kwa hiyo ni kitu ambacho.